E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan wote kwa ujumla. Kupitia akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz bwana ameweza kuposti video za Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wanafundishwa kuhusiana na dini. Na mtu ambaye kafanya hivi ni mama yao ambaye ni Zari the Boss Lady. Manake watoto wanakuwa katika misingi ya kidini. Naona bwana, wanakuwa huku wakielewa misingi ya dini ya wazazi wao ambao ni misingi ya Kiislamu, au sio? Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana, nadhani ametumiwa hizi video na mama watoto wake ambaye ni Zari the Boss Lady kwamba bwana, watoto sasa hivi wameanza kusoma madrasa, wanafundishwa vitu mbalimbali kuhusiana na dini. Unaona bwana, na Diamond mwenyewe bwana kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video hizo hawa watoto bwana wakiwa wanafundishwa kuhusiana na dini, alafu akaweka emoji za makopa kama yote. Unaona bwana, kwenye video zote mbili akaweka emoji ya love na nyingine tena ya Nillan akaweka emoji ya love, yani ya Tiffah pamoja na Nillan akaweka emoji ya love na Nillan peke yake akaweka emoji ya love. Naona bwana, kwa hiyo manake baba amependa kila ambacho Zari Boss Lady bwana anawafundisha watoto. Naona bwana, manake ni kitu kizuri, kitu kizuri sana. Watoto wanakuwa tayari wanajua dini kuhusiana na dini yao, sio watoto wanakuwa tu wanajua kupiga challenge za mapiano na kufanya vitu vingine ambavyo ni vya ukiulimwengu zaidi. Manake hata vitu hivi vya kidini dini inabidi wakuwe wakiwa wanavitambua, au sio? Nadhani tuangalie jamani hizo video ambazo kaziposti Diamond, alafu nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona watu walisema nini baada ya hizi video bwana kuwa zimepostiwa.
Akbar.
Allah Akbar.
Subhanaka Allahumma
Subhanaka Allahumma
wa bihamdika wa tabaraka ismuka
wa bihamdika wa tabaraka ismuka
wa ta'ala jadduka
wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
wa la ilaha ghairuka. That is the opening. You and the mercy of Allah and the blessings of Allah. So every time you greeting a person, it means you are praying for that person.
Pruda amekuja na kusema kwamba unapenda wapi umbea tu na unafiki. Sweet akaja akacheka. Multa Ki akaja akasema Pruda wakigombana kesho anawapeleka kanisani. Kwamba bwana Zari Boss Lady wakigombana na Diamond Platnumz kesho watoto anawapeleka kanisani. Huyu akaja akasema kwamba toka wamegombana mara zote hizo umeona akiwapeleka tena kanisani zaidi ya kipindi kile cha mwaka 2018. Na juzi alisema alipatwa na msongo wa mawazo baada ya yale yaliyotokea, ndio maana alienda kuombewa huko kanisani. Anasema kwamba ndio, anasema kwamba na kila kona hadi leo akawa sawa. Okay, so maana yake alienda kuombewa kanisani na kila kona. So anasema ndio maana akawa sawa. Anajiita Gata akaja akasema kwamba huwaga si waelewagi, kuna muda wanapostiwa wapo church, leo wanafanya madrasa. So huyu hapa yeye manake anasema ni kama vile hamuelewi Zari Boss Lady. Yuko huku yuko kule, lakini sasa hivi nadhani nimeshakuelezea kila kitu. Anajiita Chikuda koja akasema kwamba sio mbaya wakijua dini zote mbili, maana zote ni dini. Agata akaja akasema oh, kumbe okay, kweli. Lakini Sweet akaja akasema kwamba despite Tanasha alibadili dini pia NJ anajua Quran. Nana akaja akasema NJ yuko wapi? Akaja akasema kwamba good, umemuuliza swali zuri. Salma Saif akaja akasema mashallah, nimependa sana, hongera sana kwa Zari the Boss Lady, akamwekea emoji ya kushukuru. Mtinda akaja akasema kwamba dogo Nillan anafaa kuwa ustadhi. Anajiita Nura Shami akaja akasema kwamba mfundishe kwamba mfundishe kuwani shetani mbele ya yote, sijui maana gani huyo. Sabi akaja akasema yani yote ila kwani hili kwamba ila yote ila kwa hili nimependa sana walai. So hapa kidogo amekosea, ameandika kwani hili pia nimependa pia walai. Akaja anajiita official dadake Jamil kuja na kusema mashallah, tabarakala, hongera sana Zari Boss Lady. Kama nimekosea ile neno basi utanisahihisha. Anajiita Sinde Boy kuja na kuweka emoji ya kunyosha mikono juu, moto na love. Anajiita Calypto Honey kuja na kuweka emoji ya makopa kama yote. Subira Sleum amekuja na kusema mashallah, alhamdulillah. Rabia Adebi akaja akasema mashallah, akaweka emoji ya love. Anajiita Zei Product akaja akaweka emoji ya makopa kama yote. Mariam Juma akaja akasema mashallah, nimependa sana. Anajiita Madanga masponsa na warembo anasema kwamba karibuni sana kwa karibu sana wazungu na masponsa wapo. Jamani, mashangazo haya. Ashura Maulidi akaja akasema mashallah, kwa kimoja kumshukuru Mungu na ku love. Mashuka Shop Dodoma akaja akasema mashallah, akaweka emoji ya makopa kama yote. Mrs Cosmetics 2024 akaweka emoji ya moto. Feto akaja akasema kwamba akaweka emoji ya love. Masponsa Madanga akarudia yote. Anajiita Fatuma Shop Zanzibar akaja akasema mashallah, nimependa sana Zari hicho kilichokifanya. Hamida Benta akaja akaweka emoji ya love. Anajiita Linil akaja akaweka emoji ya love. Anajiita Latifa Karinga akaja akaweka emoji ya love. Mwanaidi love. Najinisha akaweka emoji ya love. Chapati Point akaweka emoji ya love. Mariamu Hamis akasema mashallah. Aisha Ali akaja akaweka mashallah. So ndo hivyo. Ni baadhi tu ya comment mbili tatu za watu ambao wameweza kudondosha hapa.